Nilikuwa nakuuliza mbunge, William Ruto kuleta Winnie pale kwa meza, alete Gideon Moi pale kwa meza, na naona kuna uwezekano Oparanya huenda kakanyaga nje. Kwa sababu gani? Hii mikutano ya Raila vile alikuwa kama bado wako kama ndio bado anaendelea hivyo hivyo karibu akufe, Oparanya alikuwa amesha anajitoa kwa ODM polepole. Hata Kakamega hakuwa anaunga Barasa mkono, analeta huyo women rep anaitwa Alice Muhani. Sasa sijui hii siasa ya ODM itaenda aje, nitaishia wapi? Hiyo ndio swali yenye niko nayo mbunge, tafadhali.
Tukianza na ya Winnie, mara nyingi sana tulikuwa tunaona Raila akitembea na Winnie, sio Junior, sio Rose. Mpaka Junior anajua Kijaluo. Junior hata Kijaluo anaongea mzuri sana. Sasa alikuwa na team yeye. Kimaoni ya Raila aliangalia familia yake akaona kama sio hawa ni huyu. Ndio maana alipeleka yeye EALA. Unajua ni mbunge huko EALA. Sijui EALA na hii ingine CS gani ni kubwa?
Unajua kwa matanga ya baba yake Winnie mwenyewe aliomba Ruto kama amekaa pale, akasema tafadhali Mheshimiwa Rais, nataka nifanye kazi Kenya, nataka nirudi nyumbani.
CS. Sasa wamejibu ni CS.
Alikuwa anamaanisha nini?
Very good. Hapo ndio tutachukua hapo. Nilianza nikiangalia watoto wa Raila wote watatu saa hii, wasichana wawili na ule kijana. Ule kijana hata kila mtu anajua anakaa aje. Sitaki niongee juu yake. Sababu hata alipea time ongee Kijaluo, hata kusema Gor Mahia imeshinda yeye. Wacha tuachie hiyo. Raila alikuwa anajua watoto wake wote. Na kwa watoto wa Raila ilikuwa inaleta shida hata kwa Ida. Siku moja Raila alisimama akaanza kudescribe jina ya watoto wake. Akadescribe hii aliitwa hii, ikafanya hii, ikafanya hii. Shida ilikuwa pale. Na watu wenye wanajua wanaongeaga sijui huyo Junior alizaliwa sijui na nani, hiyo sitaki kuingilia. Sasa huyu Winnie ndiye alikuwa heartbeat ya Raila. Hata ndio alikuwa huko wakati Raila alikufa. Anajua siri yote. Haya. Sasa Raila aliongea na Ruto mwisho mwisho. Na Oparanya alisense atatolewa. Hata before Raila kufe alikuwa na sense. Wakati alisense nimeona Sifuna akikaribia. Wakati alikuwa anapenda Oparanya, Sifuna anapiga kelele pande hii. Wakati Oparanya anaepa, Sifuna anakaribia. Labda alipropose Sifuna achukue nafasi ya Oparanya. Na vile Sifuna aliingia kwa hii matanga Raila na nguvu, mpaka anaonekana na t-shirt ya ODM, hakuvaa koti. Alikuwa analia kama baba yake. Sasa yeye anaweza chukua hiyo wakati wa nafasi ya Oparanya akuwe CS. Akichukua nafasi ya Oparanya akuwe CS, Oparanya ataenda upinzani. Ile kitu atafanya huko yeye ndiye anajua, sitaki kusema. Haya. Haya. Hiyo ni maoni yangu.
Si wache tuseme pande yenu.
Nikimaliza hiyo ya Oparanya, Ruto sasa ni mwanasiasa, ni kama Raila. Hawezi toa Oparanya na jui anajua nguvu zake na ana replace na nani. Lazima apige hesabu itolewe hapo Kakamega na huyu mtu atakuwa na nguvu kama Oparanya. Sasa yeye akipiga hesabu yake mbaya ataacha Oparanya aende pande ile, ODM itaenda hivyo. Na Oparanya ni one of the tycoons in the chama. Ukitaja wenye wako na age, pesa, maoni ni akina Oparanya. Ukisikia anatolewa, wanajua anaelekea wapi. Haya, Winnie anaweza kuwa CS. Winnie anaweza kuwa CS kabisa kabisa. Hata vile Winnie aliongea, akaongea Kijaluo, akaongea, ilikuwa tu na hii hasira ya kifo, lakini alikuwa na maono. Huyo Rose ni kama ni damp. Mimi na describe watoto wa nini? Watoto wa Raila watatu. Ndio Oburu sasa anafuata, hataki Winnie. Oburu naye anataka achukue ODM apeleke watoto wake kwa Ruto apewe CS. So one of the watoto ya Oburu ni advisor ya Uhuru, ya Ruto saa hii. Na Oburu ako na watoto wengi kuliko Raila. Anajaribu kuweka watoto wake karibie Ruto kuliko huyu. Ndio maana akachukua huyu mwenda simu Junior. Akafea yeye haraka haraka, hii kiongozi haraka haraka, anajua huyu jamaa ana hold. Ana hold hii chama hii ya ODM na alipewa 50% by the way.
Raila sasa gawa hizo vitu zote. 50% ilienda kwa Junior, mama yake 20% au wengine 15 11 hivyo hivyo. Akamaliza, hey, sasa enda hivyo. Sasa kutumia pesa ya Raila, Uhuru anaweza tumia juu ya hii Junior huyu. Na huyu mama huyu anaitwa Winnie. Winnie akikosa kuchaguliwa kama CS atakuwa hata mbunge huko Bondo ama hapa Nairobi. Through Ruto, si familia yake. Hata imesemekana walikosana kidogo kifamilia hata na mama yake juu ya baba yake, sababu ni kitu obvious, wewe unakufa kama bibi yako hayuko karibu na wewe. Na huyu alikufia huko, na yeye ndiye alikuwa anapiga simu nyuma, baba is no more, na bibi yake ako nyumbani. What happened? Ndio maana nasema damu ni mzito kuliko nini? Kuliko maji. Watoto ni kama ni huwezi compare mtoto na bibi yako. Kuna mahali mtoto atasema baba hata kama akuli amelewa lazima atakula, na bibi anasema akuli, hakuleta kitu. Hiyo kitu inaonekana kiasi kwa hii familia ya kifo ya Raila. Lakini Ruto anajua waliongea na Raila through the daughter. Daughter anaweza kuwa CS. Huyu Winnie huyu anaweza kuwa. Hiyo ni maoni yangu. Kuna ingine next.
Na Waluya walipeleke ng'ombe huko, si ndio? Kila mtu alikuwa anaenda na ngozi. Niliangalia kwa makini, sijaona Oparanya. Sijui kama mtu amemuona. Walio walikuwa wanaenda mpaka anatembea, wamevaa ngozi. Wakina sijui nani wamevaa ngozi. Sijaona Oparanya. Hapo ndio nilianza kusense huyo Oparanya na Raila hata vile alienda hawakuwa kwa good terms. Walikuwa ni kama wanaacha, which means Oparanya anatoka ODM.
Hiyo ni ukweli kabisa. Niliona mpaka natembea Otuoma walipeleka ng'ombe. Wakipewa time waliongea huko. Wakasema huyu Jaramogi Oginga Odinga wakati wa Male kijana alikufa alipeleka ng'ombe mingi. Na walikuwa naongea na anakimbia. Na Oparanya hata wakati walipewa CSS ya Raila aongee, hakuongea kama nini, alisema aliletwa, aliintroduciwa na Raila na nani na Okinoburu. Hakuongea sana vile John Mbadi alitaja Raila kama kiongozi yao. Kama ulikuwa unasikia, unajua kuna watu wanaona tu watu vile KDF wanasukuma watu, hawakuwa wanaangalia ti speech ya huyu inasema nini. Kuna watu waliongea tu flower iliwekwa aje kwa matanga na kuangalia manini. Pole sana, pole. Huyu aliona tu flower vile iliwekwa kwa matanga. Ati aliweka Uhuru, aliweka opposite na Ruto. Sasa anaona aoni speech. Na by the way my friend Otuo Oparanya hakuongea kama rafiki ya Raila. Ni kama kitu ilikuwa nasumbua kwa nini yake. Sababu governors, prominent leaders kutoka Western walipeleka mang'ombe. Wakavaa hiyo nini ngozi, wanakimbilia, wakatoa soda. Oparanya aliongea sababu alipewa na protocol, lakini alikuwa amekasirika.
Swali ya mwisho ndio huyu achukue. Sasa wewe kiongozi, wewe ni mwanasiasa mkubwa sana Nyanza. Hebu niambie wanasiasa wenye walikuwa na hangi kwa Raila, hesabu tu mmoja ama wawili wenye wanaweza kosa kurudi sababu ya Raila kuji. Juu niliona Junet akilia, anasema anarudi nyumbani, yeye ni waria.
Ni mzuri sana umeanza na Junet. Junet ukiangalia alizaliwa Migori. Alizaliwa Migori na baba yake ndiye alikuwa Sala, na anajua alikuwa mayor with 24 years. Ya mayor ya Migori town. La sababu baba yake alikuwa prominent businessman huko Migori town mpaka saa hii. Na anajua culture ya Wajaluo zote na anajua lugha hivyo hivyo tu. Sasa yeye hiyo Suna West alikuwa anapita, Raila akisema huyu atanisaidia mbele, ameshapita. One of them to be atakuwa hawana shida ni huyo. Sasa inalingana amefanya nini kwa ground. Hiyo ni ya kwanza. Tukirudi governor Ochilo Ayacko. Ochilo Ayacko ni alichaguliwa na Ruto na Uhuru na Raila kitambo, akawa minister for sports. Alikuwa minister for energy, akakuwa sports. Ni akina huyo ni huko Bondo. Ochilo Ayacko wamekuja tu Migori, si wa huko. Lakini ni right hand ya Raila Migori County. Sasa yeye kutoboa kwa governor tena inategemea ako na pesa aina gani, ako na power aina gani, na analifanya nini kwa ground. Na hesabu moja moja wenye watalia. Sasa hapo nimemaliza Migori Town. Hizi ya Wendo, Uriri sasa inategemea na Hao watu wameenda one term, two times, siwezi ongea mwenye anaenda one term. Hizi sijui. Haya, tukikuja Homa Bay, Gladys Wanga alipenya kati ya wanaume hodari. Hata yeye mwenyewe anaweza testify. Alipenya kati ya kina huyu Kidero, akina deputy wake. Sasa na yeye ni mama. Hata ile siku alipita alisema, Raila, wewe ndio Mungu wangu ya pili. Na hapa Homa Bay ndio heartbeat ya Raila. Sababu the constituency 8 zote in Homa Bay pure Jaluo. Hakuna mix. Na walikuwa nasikia Raila kama hata angepelekwa Homa Bay ndio apelekwe Bondo huko. Sasa Gladys tena achuke kazi yake. Kama hakufanya kazi mzuri, nyumbani direct. Hiyo ni nyumbani direct. Akina Opondo Kaluma wanalialia nyuma ya Raila, wajipange. Haya, tukipita tunaenda Kisumu. Nyong'o amechoka. Nyong'o hata sasa anamaliza yake, ameenda two term, hata kuongea kwake akili imetoka kwa siasa, nataka aenda pumzike. Hiyo tuwachane naye. Orengo aliongea na sira. Aliongea ni kama alikuwa na direct Raila na alikataa. Kuna siku Orengo alisema president wanakuja wanatoka na mimi nimebaki tu Orengo. Na wewe enda polepole. Alisema statement kama hiyo. Kimaoni yake anaona kama Raila amekanyagwa na gambuti ya mtu mwingine, sitaki kutaja. Hiyo sasa hata yeye yake kuisha. Orengo kupita governor Siaya inabidi ajipange. Haya, sasa akina Otiende Amollo, najua Otiende Amollo naye ajipange, sababu huko kwa kina Otiende Amollo ni watu wanatoka huko, watu wenye wako na nguvu. Otiende Amollo asipochunga anayesongea hivyo na anajua anaenda upinzani, sababu yeye alikatazwa. Raila alikataa sister ya Otiende Amollo, huyu anaitwa Elizabeth Songoro, sister yake the same mother, akapea yeye ndiye akapita sababu ya akili yake. Kama hata tumia akili yake mzuri na hakujenga nyumbani, nyumbani kama yeye. Vile umesema speaker, wenye walikuwa nakula kwa mgongo ya Raila wajipange. Wajipange na pesa. Imeenda sana Central. Lazima ikuje South Nyanza. South Nyanza ni Migori na Homa Bay. Imeenda sana Siaya na Kisumu. Nini imeenda? Hiyo kingpin hiyo. Sasa watu ndio wanataka pande hii. Sasa inalingana. Before nimalize Mr. Speaker, sir, before kuwe kingpin, kitu ya kwanza kuwe wenye wanakusurround, uko na prominent lawyers na uko na pesa na unajulikana, hiyo utapita. Na umeoa kijamii, huwezi oa nje ukuje wewe mtu nje ukuje unataka kingpin. Hatupewi. Huyo kama anataka Babu Owino kuwe kingpin, afukuze bibi yako Mkikuyu, aolewe aoe mwingine ndio utapea yeye kingpin. Na kingpin huwezi chukuliwa tu hivyo hivyo.
Ndio hiyo swali, kuja kuja kuja. Chukua tu wewe, chukua tu hiyo, acha nimpe.
Mtoto ya Muhindi hapana.
Mr. Speaker, asante. Nimeona walikuwa wanasema Babu Owino sijui ameoa mtoto, ameoa Mkikuyu. Hawezi pewa kingpin. Kwani Raila, kuna mtu alipea Raila kingpin? Kuna mtu alipea Raila kingpin? Hii kitu ni kuchukua bwana. Raila si ameoa Mluya? Raila si ameoa Mluya?
Nataka kujibu hapo.
Nijibu basi. Mbona Raila ameoa Mluya na ni kingpin?
Raila, chukua hii. Na kama hujui history. Raila Ida ni kutoka game. Mama yake ndio Mluya. Mama yake ndio Mluya. Enda Google. Ida ni nya game. Hata baba yake, hata familia yako walikuja hapo. Mama yake, mama ya Ida ndio Mluya. Unatuambia nini?
Sasa sisi hiyo historia yenyu iliisha na Odinga. Hatutafuata hiyo historia yenyu hiyo. Saa hii tunaenda venye vijana wanaenda. Hiyo historia yenyu mnatuleta hapa ndio maana mnakufa kama inzi. Hiyo hatutafuata sasa. Tunafuata Babu Owino na tunaomba Babu Owino atoke kwa hiyo ODM haraka sana. Babu Owino hata akisimama independent anapita.
Haya. Babu Owino ni mtoto wetu kulingana na mama yake. Mama yake, huyo ni mtoto wetu kabisa. Sababu alilelewa Kisumu na akasoma akajua lugha yetu na akakuja Nairobi. Na ukitaka kukua kingpin, baba yake hajui ni nani. Hata mahali baba yake alishikwa atupeleke, ataje anko yake na ataje watu wengine. Lakini kama Mungu amesema atakuwa kingpin, hiyo hatuwezi pinga. Lakini kulingana na sheria na kimila na tradition ya Wajaluo, huwezi kuwa hata chief hata king kama umeoa mwanamke wa nje.
Nani Wajackoyah?
Hiyo hatuwezi.
Wajackoyah. Acha nikuulize swali. Niliona sherehe kama iko huko Bondo. Niliona kama sherehe iko Biko. Niliona kama sherehe iko huko Bondo, si ndio? Kama anavalisha Junior ngozi kama kuongoza boma.
Yes, hapo pia.
Bibi yake ni kabila gani? Bibi yake. Sangefukuza bibi aoe Mjaluo ndio ampe ngozi.
Oh, nataka kila mtu asikie. Oh, Oburu alirudia. Hii ya Junior si ya politics. Hii ya Junior ni the firstborn kwa Raila Amolo Odinga. Hakuwa anataka mwanamke msichana akuja achukue 50% ya Raila. Sasa amepewa kiongozi ya Raila Amolo Odinga, si ya Oginga. Hiyo kiti Raila alikaa kalia, Junior ndiye atakalia kwa hiyo kiti akiongoza hiyo jamii, sio kingpin we.
Kuja, ulikuwa na swali? Imeisha.
Wacha ni kuna kitu nataka kuambia.
Pea huyu zote.